Hello, habari yako? Karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa Johanitha Jeremiah, ni mwanzilishi wa taasisi ya Visionary Youth Organization inayojishughulisha na masuala ya vijana katika kuweza kumjenga kijana mwenye maono atakayeishi maono yake, kuweza kutimiza kusudi na kuleta thamani katika maisha yake, katika jamii na taifa kwa ujumla. Lakini pia ni mwanzilishi wa JSmart Digitech, inajihusisha zaidi na masuala ya digital and technology. Lakini mimi ni mkufunzi wa masuala ya vijana. Lakini pia ni mkufunzi wa masuala ya technology. Kwa hiyo imekuwa baraka sana ya kwamba siku ya leo nitakuwa pamoja na wewe nikishia na wewe kwa habari ya nguvu ya maono. Nikizungumzia maono ni msingi mkubwa sana wa maisha yetu. Na hata kama ambavyo taasisi yetu inaitwa ni Visionary Youth Organization, kwa maana kwamba tunasimama na maono, kumtengeneza huyu kijana akaweze kuishi maono yake, huyu kijana akayatambua maono yake, akayafanyia kazi ili aweze kuileta thamani ya maisha yake. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kuangalia nguvu ya maono. Kuna nguvu gani katika maono na ni kwa nini basi unatakiwa uweze kuishi yale maono yako? Karibu sana, tuende pamoja. Karibu sana uendelee kuweza kujiunga pamoja nasi. Lakini kama ulikuwa huja subscribe katika channel yetu, unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata update mbalimbali ambazo zinakujia mara kwa mara. Katika utangulizi kuna dhana nne ambazo ninatamani uweze kuzitambua, kwa sababu maono hayasimami maono yenyewe kama yenyewe tu. Lakini kwenye utangulizi kuna dhana nne ambazo nitakuelezea kwa ufupi, and then tutakwenda kuangalia maana ya maono, na baada ya kuangalia ile maana ya maono, basi tutaangalia pia kwa habari ya nguvu ya maono na sifa za maono. Kwa siku ya leo tutaangalia tu utangulizi kwa ufupi. Dhana hizi nne, ya kwanza ni kusudi, purpose, lakini cha pili ni maono, vision, cha tatu ni malengo, goals, na cha nne ni mikakati au strategies. Tunapozungumzia kusudi au purpose ni sababu kuu ya kuwepo kwa mtu au biashara au shirika au kitu chochote. Kusudi. Sasa kwa leo, kwa kuwa tunazungumzia kijana kama kijana, hapa ninatamani ujiweke wewe kama kijana. Hauwezi ukawa na maono kama hujui kwa nini uliumbwa. Umeumbwa kuja kufanya nini huku duniani? Wewe haujaja bahati mbaya. Kuna kazi maalum ambayo Mungu anatamani uweze kuifanya. Mungu aliona gap kwenye jamii fulani. Mungu aliona gap kwenye familia. Ndio maana akakuweka, akakuumba ili uje kutimiza lile kusudi na mwisho wa siku ufikie kwenye hatima iliyo nzuri. Lakini tukisema maono, vision, ni taswira ya muda mrefu wa mustakabali unaotaka kuweza kufikia. Unaona nini mbele yako? Unajiona ukiwa wapi miaka 10 ijayo? Unajionaje wewe mwenyewe? Sasa maono haya yanaweza kawa ni ya mtu binafsi, kama mimi Johanitha ninatamani niwe mtu wa namna fulani. Yanaweza kawa maono ya biashara, yanaweza kawa maono ya taasisi. Taasisi zote zina maono, na ndio huwa tunaita vision statement of organization, of company and whatever. Lakini pia kuna malengo. Sasa ukishakuwa una maono kwamba mimi Johanitha kusudi langu la kuumbwa ni hili hapa, ili pengine nisimame na vijana, niwasaidie vijana au watu fulani au watoto. Sasa lazima uwe na maono kwamba mimi maono yangu ninataka kufanya au kufikia kitu fulani. Baada ya hapo kuna dhana ya tatu ambayo ni malengo, goals. Malengo ni matokeo mahususi yanayotarajiwa kufikiwa katika muda fulani. Unaweza kuwa ni muda mfupi au muda mrefu. Kwa hiyo ukishakuwa na maono unaanza kutengeneza malengo ambayo yatakuwa yanafikiwa ndani ya muda mfupi na ndani ya muda mrefu. Naweza nikasema malengo yangu ndani ya miaka 5 ni kuweza kuwa sehemu fulani. Malengo yangu ya taasisi kwa miaka 5 ijayo ni haya. Malengo ya miaka 10 ijayo ni haya. Lakini taswira ndio inanipa ile picha kamili ya wapi ninakwenda.
Lakini mikakati ni strategies. Okay, maono ninataka kuwa mtu fulani mkubwa. Aya, malengo nimeyaweka, malengo pengine kwa miaka 5, kwa miaka 10, iwe hivi na hivi ili nifikie ile taswira yangu. Je, mikakati yake ni ipi? Kwa hiyo mikakati ni njia au mipango ya kufikia malengo au maono uliyojiwekea. Hello, I hope hapo umenielewa katika hizo dhana. Kwa hiyo hizo dhana zinategemeana. Tumeanza kwa dhana ya kuweza kugundua ile kusudi lako, na ikishagundua kusudi lako likusaidia kujenga maono yako, uone ile taswira kwamba inawezekana, na baada ya hapo upange malengo na mikakati ili kuelekea sasa kule kwenye ile taswira uliyoona. Kwa hiyo kwa mtazamo huo kuna aina kadhaa za maono. Maono yanaweza yakawa ya mtu binafsi, mimi mwenyewe, lakini maono yanaweza yakawa ya taasisi yangu au biashara yangu. Ukiwa ni mtu ambaye una biashara hauna maono nayo au ioni popote, ni rahisi sana kesho kufungua nyingine ukaiacha. Ni rahisi kufungua nyingine ukaiacha. Haujawahi kuona watu ambao leo unamtafutia huku hayupo, anakwambia nimeanzisha biashara fulani, kesho ameanzisha nyingine, kesho ameanzisha. Saa ngapi utakuza hizo biashara zote? Maana yake shida ni kwamba yule mtu hana maono na hizo biashara, na hicho ndicho kitu kinatokea. Mtu ambaye hana maono ni mtu hatari, kwa sababu anaweza kupelekwa na upepo wowote. Kwa tunapozungumzia nguvu ya maono, ni nguvu ya muhimu sana kuweza kukusaidia. Lakini tukiachana na maono ya mtu binafsi na biashara, tunaona hata kwenye ngazi kubwa za kitaifa tunakuwa tuna dira, dira ya taifa. Hadi sasa hivi kuna maandalizi ya dira ya taifa ya mwaka 2050. Unaangalia leo tuko mwaka 2024, lakini kuna miaka 26 baadaye huko inakuja ambayo sasa inapangwa sasa hivi kwamba iweje. Kwa hiyo hata katika ngazi ya taifa pia hiyo ndio tunaita maono. Kwa hiyo maono yana nguvu kubwa sana. Tafsiri ya maono, maono basi ni nini? Basi tuingie katika somo letu rasmi la nguvu ya maono kwa kuangalia na kuanza kujifunza kwa maono binafsi. Maono ni picha halisi iliyomo moyoni mwako, iliyobeba maisha yako. Yani unataka kufikia wapi? Hata kama kwa sasa hivi hauoni chochote, lakini una picha gani ndani yako? Ni taswira ambayo uko nayo, ambayo unatamani ya kwamba hiyo taswira siku moja uweze kuifikia. Ukijiangalia Johanitha, unajiona wapi? Kwa sababu hauwezi ukafika mahali ambapo hauoni akilini mwako. Yani ambacho ukioni akilini mwako ni ngumu kutokea kwenye maisha yako, na hata kama kikitokea bahati mbaya hautaweza kukaa nacho. Kwa mfano, naweza sasa nikakutolea mfano. Inawezekana mtoto labda ana baba yake. Baba yake ana mali nyingi sana. Pengine bahati mbaya baba yake ametangulia, amemwachia yale mali na nini, lakini pengine ndani yake hakuwa anaona yale maono ya mzazi wake. Ndani ya muda mfupi zile mali zitakuwa zimeisha au zitaenda ndivyo sivyo, kwa sababu yeye ndani yake hakuwa na ile taswira ya kuendeleza kile kitu ambacho kilikuwa ndani ya mzazi wake. Maono hakuwa nayo, hakuwa na taswira. Kwa mtu huyu, hata ukimpa kiasi gani cha pesa na mali, atazitapanya, mwisho wa siku atafirisa hata hizo kampuni. Kwa maono ni kitu cha msingi, na nataka nikwambia kwamba watu wote waliofanya mambo makubwa duniani walijiona wakifanya mambo hayo, hata kipindi mazingira ya kuwaruhusu. Nataka nikwambie wewe kijana ambaye unanisikiliza, yaani maono sio ya kwamba uangalie hali ambayo uko nayo sasa hivi ndipo upige maono yako yakoje. Hapana. Maono ni picha ambayo unaiona kabla hata hali haijakuruhusu. Wewe unajiona uko wapi? Wakati unafikiria hivyo vyote, inawezekana kwa uhalisia kabisa hata ukimwambia mtu atakucheka sana, kwa sababu ni vitu ambavyo hawezi kuviona. Kwa hiyo tunaweza kuangalia, yani ni wakati ambapo unakuwa na picha kubwa, taswira kubwa, hata mazingira hayaruhusu. Hata kwenye vitabu vya dini, kwenye Biblia tutawaona akina Yusufu, akina Daudi walikuwa na ukuu mkubwa sana. Walipata ukuu akiwa vijana wadogo sana. Yusufu anakuwa waziri mkuu akiwa kijana mdogo sana, lakini kuna picha alishaiona, aliona yeye akiwa mtu wa namna fulani. Yale maono yakamjengea discipline, yakajishape katika ile position, mwisho akasimama katika ile nafasi. Haikutokea bahati mbaya, huyu mtu alikuwa shaped, alijengwa katika namna ya Kupitia mapito magumu, lakini alikuwa na taswira kubwa ndani yake ambayo alikuwa anaijua. Sasa wewe unaona nini ndani yako? Unaona nini baada ya miaka 5, baada ya miaka 10? Unaona nini? Kama ulikuwa hujaanza kuona, anza kutafuta wewe ni nani na unatamani kufikia wapi. Taswira yako itengeneze. Kwa hiyo maono ni kesho ya mtu. Bila maono hakuna unapoelekea. Utakuwa mtu wa kawaida kabisa, utakuwa mtu wa kulalamika na wengine, utakuwa mtu wa visingizio kama wengine usipokuwa na maono. Tukisoma habari za Martin Luther King Jr. aliwahi kusema ya kwamba huwezi kutoka hapo ulipo mpaka uone mbali zaidi ya ulipo. You cannot move from where you are until you see beyond where you are. Na hichi ndicho kitu ambacho huwa ni kigumu sana. Unaweza ukakuta mtu ana uhitaji fulani na fulani, unafikiria kwamba ukimpa hela, ukimpa nini utamsaidia, lakini kitu cha kwanza mjenge kifikra na kimtazamo, ajenge maono yake kwamba mimi ninaweza nikaishi maisha bora, mimi ninaweza nikawa mtu wa thamani, na baada ya hapo msaidie hicho kitu ambacho anatamani umsaidie, ataweza kukitunza na ataweza kuishi katika maono. Kwa hiyo sasa baada ya hapo natamani tuweze kuangalia sifa za maono yatakayokufanya usiwe wa kawaida. Sio kila maono. Kuna mtu unamuuliza una maono gani? Anasema nina maono ya kununua baiskeli. Sasa yale maono mbona unaweza ukanunua tu hata kesho? Lakini sasa wewe ni maono yapi ambayo yatakufanya usiwe kijana wa kawaida? Kitu cha kwanza, sifa ya maono ya kwanza, maono lazima yawe makubwa. Lakini wakati tunaendelea kuangalia sifa, lazima ujue maono haya yako wapi. Maono yanamhitaji mbebaji, mbeba maono ambaye ni wewe. Kwa sifa ya kwanza, maono lazima yawe makubwa sana. Usijitazame kwa hali ambayo uko nayo sasa hivi, ukaangalia familia yako, ukaangalia pesa ulionayo, ukiona unapanga vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, ujue hayo maono sio makubwa jamani. Hakikisha una maono makubwa ambayo yanakushtua. Yani ukiamka ukaangalia kile ulicho plan, unasema Mungu wangu, hapa ninafanyaje? Sifa ya maono yanatakiwa yawe makubwa. Your vision must be bigger than you. Maono yako yanatakiwa yawe makubwa zaidi yako. Usipange mambo madogo madogo ambayo unajua kabisa. Wewe unaamka una 10,000 unasema maono yangu ni kumiliki 10,000. Hayo sio maono. Hayo sio maono, ni activity tu kwenye maisha yako. Kuhakikisha maono yanakuwa maono makubwa. Lazima yawe maono ambayo yanakutisha, maono ambayo yatakupa deni. Ukilala unasema Mungu wangu, hivi mimi ninalala mpaka saa 12? Hivi mimi ninalala mpaka saa 2 kweli? Kwa haya maono makubwa mimi ninafanyaje? Yanakupush, yanakupush. Maono makubwa yanakupa hamasa ya kupambana. Lakini sifa ya pili ya maono, kuamini kuwa yanawezekana. Amini kwamba yanawezekana wewe mwenyewe mbeba maono, kwa sababu sifa ya maono ni taswira. Sasa ile taswira inakuwa iko ndani, ili uifikie inahitaji muda na inahitaji mapambano na inahitaji juhudi. Sasa usipoamini wewe, ujue ni rahisi sana kuweza kuanguka, kwa sababu ni kitu ambacho hakionekani. Hata mzazi wako unaweza ukamwambia, mimi bwana ninataka kuanzisha kiwanda fulani, nataka nimiliki taasisi kubwa sana hapa Tanzania. Anakwambia hivi, wewe una akili kweli? Hapo uko sawa? Kwa sababu yeye haoni kile kilichoko ndani yako. Lakini hakikisha wewe unaamini kuwa yanawezekana. Wala hata usibishane na watu, usitake kuwaaminisha watu. Wewe pambana kufanyia kazi yale maono yako. Mungu atawaaminisha mbele ya safari. Kuna wakati utatumia nguvu sana kujiaminisha kwa watu, lakini kama majira bado pia itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama una maono, sifa ya maono makubwa, maono yatakayo kufanya usio wa kawaida, hakikisha unayaamini wewe mwenyewe. Lakini ujue hakika kwamba kuna watu wataibuka, watakwambia haya mambo mbona walishafanyaga watu wengi sana, wewe nyamaza, endelea kufanya. Lakini sifa ya maono lazima uyatimize.
Unayatimizaje? Lazima uweze kuyatimiza. Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 anasema, Bwana akanijibu akaniambia, akasema, iandike njozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Kwa hiyo ndoto huwa inatimia. Hakikisha ya kwamba unaitimiza. Unaitimiza vipi ndoto au maono yako? Hakikisha sasa unayawekea mikakati, unayawekea na malengo ili kuweza kuyafikia. Usiseme mimi ninaona, najiona nikiwa mkubwa sana, na wakati unaishi maisha ya ovyo sana, haufuatilii vyovyote, haujifunzi chochote, utabaki kuwa mtu wa kawaida sana kama watu wengine. Hivyo tumeangalia hizo sifa za maono. Kwa hiyo natamani nikwambia kwamba maono yetu yanatofautiana. Vile ambavyo unavyoona wewe, ninavyoona mimi ni tofauti. Kuna watu maono yao yamejengwa katika ngazi kubwa, ngazi za kuwavusha watu wengine. Wanatakiwa wawe na maono ili aje kusaidia kuwabeba watu wengine. Kwa hiyo sasa wao wakishindwa kutambua maono, wakashindwa kutambua kusudi, wakashindwa kujenga maono, wakashindwa kujenga mikakati ya kuyafikia yale maono, kuna wengine wengi ambao wanawafelisha. Kwa siku ya leo tulikuwa na huu muda wa kuangalia kuhusu maono. Maono lazima yaweze kuwa makubwa, maono ambayo yanakutisha, lakini maono ambayo yanatekelezeka, lakini maono ambayo utayaandika. Andika hiyo njozi ulio nayo, iandike katika daftari, iandike katika vibao vya moyo wako, ili hata yeyote akikuuliza uwe na uhakika wa kumwambia kile kilichoko ndani yako, kile kilichoko ndani yako, umeujaza nini moyo wako, kuna nini huko huko ndani yako. Kwa hiyo hizo ni sifa za maono, na tutaendelea katika sehemu ya pili ya somo tukiangalia zaidi sasa sifa za huyu mtu mwenye maono. Utajitambuaje sasa wewe ni mtu ambaye uko na maono? Lakini pia tutaangalia kwa habari ya nguvu ya maono. Maono yana nguvu gani katika maisha yetu? Kwa sababu hatuishi tu hivi hivi, hapana. Kuna nguvu ambayo iko katika maono. Asante sana, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na nikutane na wewe katika section nyingine ya pili. Ulikuwa nami Madam Johanitha Jeremiah, mwanzilishi wa Visionary Youth Organization. Mungu akubariki sana, karibu sana.